Naam, mtazamaji wa Umela Media, ukiambiwa ni wapi unaweza kupata habari za kimichezo, basi wasema tu ni Umela Media YouTube channel ambayo kwa hivi sasa inakimbiza sana kwenye masuala ya sports. Na kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi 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 zaidi za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa leo nataka nikupe taarifa kutoka kwa mchambuzi maarufu sana wa soka nchini Tanzania, anaitwa Jemedari Saidi, ambaye kuelekea mechi ya marudiano kati ya Young Africans ya Tanzania pamoja na Rivers United ya pale Nigeria, katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambayo mechi ya kwanza Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 ikiwa ni kuwania hatua ya nusu fainali. Sasa mbungi imehamia Tanzania ambapo Jemedari Saidi ameweza kutoa ufafanuzi namna gani ambavyo Young Africans wanaweza waka maintain ushindi ambao waliupata mbele ya Rivers United pale Nigeria na kuweza kusafisha njia ya kwenda nusu fainali kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sasa Jemedari Saidi amesema wazi kwamba Yanga watambue kwamba Rivers anaweza kuwafunga Tanzania. Hicho ndio kitu cha muhimu. Wakitambua hicho kitu, maanake wataweza kuibuka na ushindi tena nchini Tanzania. Lakini kama watakwenda kwa kuwachukulia poa Rivers kwa kusema kwamba tumewafunga bao 2, basi Tanzania wakija tunawapachika nyingine wanaondoka, basi wajue kwamba mpira umebadilika. Kama wao wamefanikiwa kushinda kwenye uwanja wa nyumbani pale Nigeria, basi wajue kwamba hata Rivers United anaweza kaja kashinda Tanzania. Kwa hiyo lazima kuwaheshimu sana Rivers United. Hii sio klabu ya kuitizama kama underdog, kwa sababu wamefika kwenye michuano ya kimataifa. Ikumbuke kwamba hawa kabla hawajashuka kwa kwenye kombe la shirikisho walimtandika Wydad hawa, walimpiga Wydad Casablanca bao 2 kule kwenye michuano ya klabu bingwa kule. Baadaye Wydad kama apiga 6 ndo akashuka huko chini. Kwa hiyo sio klabu ya kuichukulia poa, ni klabu ambayo ina uwezo. Kama Young Africans watashindwa kuiheshimu hapa Tanzania, basi wajua wanaweza kukutana na dhahama ambayo itakuwa ni kama udhalilishaji kwao wenyewe, kwa sababu wamekwisha kuweka mguu mmoja nusu finali, mguu mwingine ni kazi kwao kuweza kumalizia. Na maeneo ya muhimu ambayo Young Africans wanatakiwa kuyafanyia kazi ni pamoja na maeneo kama ya ulinzi, kwa sababu Rivers United watakuja wakiwa hawana cha kupoteza, kwa hiyo watashambulia kwa kasi sana, na kama watashambulia kwa kasi, manake ni kwamba lazima backline ya Young Africans iwe vizuri, unaona, kuweza kuzuia mashambulizi ambayo Rivers United watakuwa wanakuja nayo siku ya mechi. Lakini vile vile Rivers United wanakuja wakiwa wanatambua kwamba hakuna chochote kile ambacho wanadaiwa zaidi ya kushinda au kuweza kufanya comeback. Kwa hiyo wao kisaikolojia watakuwa wamejiandaa vizuri, lakini Yanga wenyewe watakuwa na pressure kiasi, kwa sababu watahitajika kuweza kucheza kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanalinda ule ushindi wao wa awali na kuhakikisha kwamba hawafungwi. Kwa hiyo katika pressure hiyo inaweza kuwarahisishia wao Rivers United kuweza kupenya kirahisi. Kwa hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kuwaweka wachezaji wa Young Africans sawa kisaikolojia na kutambua kwamba wapo nyumbani na wanaweza wakafanya chochote kwa sababu wana faida ya mashabiki pia. Wanacheza mpira huku wakiwa wanashangiliwa na Watanzania na wasio wa Tanzania ambao wanaipenda klabu yao, lakini vile vile wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao wameuzoea, uwanja ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika mechi za kimataifa hivi karibuni. Wamewapiga wapinzani wao pale TP Mazembe, Monastir na klabu nyingine. Kwa hiyo wanaweza wakaweka rekodi. Kwa hiyo kama wataenda kwa kuwaheshimu sana Rivers na kutambua wazi kwamba kuwafunga kwao nyumbani sio tiketi ya kuwafunga pia kwa Mkapa, itawasaidia sana, ila wakijisahau tu wajue kinaweza kikatokea kitu ambacho hawajawahi kufikiria tokea Young African ianzishwe. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kaniambia wewe binafsi unaonaje, nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa Young Africans na Rivers United? Basi eneo la kutolea maoni hapo lihusike.